Mtazamaji wa Daily News Digital, siku ya leo tumeweza kufika katika eneo la Golden Tulip jijini Dar es Salaam. Ndani ya hoteli hii siku ya leo kumeweza kufanyika kongamano kubwa kabisa la kuombea amani na kufanya majadiliano ya amani kati ya viongozi wa dini. Na kongamano hili basi limeandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuombea amani ya taifa, lakini pia limeandaliwa na Kamati ya Amani Taifa chini ya viongozi wa dini zote. Tulipata nafasi ya kuzungumza na kiongozi ambaye alishiriki vilivyo katika uandaaji wa kongamano hili, ambaye ndiye alikuwa msemaji mkuu wa kongamano hili, Askofu Gamanywa, naye aliweza kuzungumzia jambo kubwa zaidi, ni swala zima la amani. Huyu hapa Askofu Gamanywa anazungumza na kamera za Daily News Digital kwa siku ya leo.
Lengo la msingi ni amani yetu na maendeleo yetu
Ukiona tumefungua sehemu basi watu wananyanyuka wanakwenda. Sema tunyanyuke, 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 tutakuwa tunajichokesha sisi wenyewe.
kuelekea uchaguzi wa tarehe 28.
Chakula kiko cha kumwaga kwa ajili
Tumekusanyika viongozi wa dini Kiislamu na Kikristo na madhehebu mengine. Tulikuwa na wanenaji kama sita na mada mbalimbali, na majumuisho yetu katika kusema kwanza ilikuwa kwa wagombea wote wa vyama vyote pamoja na wapiga kura wote na washabiki wengine wote wa siasa, kwamba kutoa kipaumbele kwa amani na utulivu wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na tumesisitiza kwamba viongozi wa dini tunathamini amani kwa sababu tunaagizwa hivyo kutoka kwenye misaafu yetu ya dini. Na tunapohimiza amani ni kwa sababu mazingira yetu tulionayo, Mungu ametujalia Tanzania tunu ya amani. Kuna viashiria
Inabidi sasa tutenge buffet. Buffet moja waende wanawake na buffet nyingine waende wanaume.
vya uvunjifu wa amani ambavyo vimetajwa na viongozi watoa mada.
Kwa hiyo mtusaidie pale tufunge buffet moja pale. Baada ya huku viongozi ndio watakuwa ya wanaume na huku itakuwa ya wanawake.
Kimoja ni kauli, maneno hasi ya kuchochea vitendo vya uvunjifu wa amani yanayotajwa na baadhi ama ya wagombea ama ya washabiki.
Tumepata mawazo mengine, tunasema mpaka red carpet. Wa upande wa huku watakwenda na upande wa huku watakwenda kulia.
Viongozi wa dini wote tumekubaliana kwamba Tume ya Uchaguzi ina maadili ambayo yamesainiwa na vyama vyote vya siasa,
Imekuwa vizuri. Upande wa huku watakwenda kushoto na upande wa huku watakwenda.
na huo ndio mwongozo wa maadili wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Kama maadili hayo yasipozingatiwa, amani itavunjika kwa sababu ya uasi tu, lakini si kwamba hakuna sheria. Huwezi kupata haki bila kutii sheria, na usipotii sheria unavunja amani. Kwa hiyo amani ikilindwa, sheria ikazingatiwa, haki pia itapatikana.
Hata hivyo tukaona pia tuzungumze na Sheikh Kishki, Nuruddin Kishki, naye pia akaweza kutoa wito wake kwa viongozi mbalimbali wa dini kwa kuwataka kwamba ili uwe kiongozi imara basi unatakiwa usimamie swala zima la imani na si kusimama katika upande wowote wa kiongozi wa viongozi wa siasa. Huyu hapa Sheikh Nuruddin Kishki.
Ama hili suala ambalo lipo na linasemwa na kuzunguka maeneo mbalimbali kwamba viongozi wa dini na wao kwa muda wameacha ule utumishi wa dini na wamekuwa wanasiasa kwa muda. Binafsi kwa maoni yangu si jambo ambalo ni sahihi. Kiongozi wa dini, jamii nzima na mpaka mamlaka husika, watu wote hawa mwisho wa siku viongozi wa dini sisi ndio viongozi wao wa kiroho na wa kiimani. Hii ina maana ya kuwa kiongozi wa kidini akiamua au akaacha kuhubiri mambo ya Mungu na mtume, akaacha kuhubiri mambo mazuri, kuamrisha mema mbalimbali na kukataza maovu mbalimbali na kukataza uvunjifu wa amani, na mwishowe akaamua kuelemea kwa wanasiasa, na yeye akawa ni campaign manager au akawa vyovyote vile atakavyokuwa, kwanza bila shaka atakuwa amejiangusha, kwa sababu jamii ya Kitanzania ni jamii ambayo ina akili. Watanzania sio wajinga, Watanzania wanajua, wana akili, Wanajua kabisa kwamba kiongozi wetu hapa katereza, kiongozi wetu hapa naye amechukuliwa na upepo wa kisiasa. Niseme kwa viongozi wa dini, tuwe madhubuti na thabiti kama jabali na tusiwe kama bendera, kwani bendera siku zote hufuata upepo.
Na hayo ndio ambayo tumefanikiwa kukusogezea kwa siku ya leo kutokea katika kongamano kubwa kabisa la kuombea amani ya nchi ya Tanzania kuelekea UchaguziMkuu Oktoba 28 siku ya Jumatano. Mimi naitwa Maria Kalonga, nikutakie uangalizi mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutokea hapa Daily News Digital.